Pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Kama si nguvu zako Bwana, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. O, kwa uwezo wako Bwana, e Baba, pokea sifa. Tena kwa amani yako Bwana, e Baba, pokea sifa. Tena kwa ulinzi wako Bwana, e Baba, pokea sifa. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi. Unaweza ukatikisa tu hata kichwa ama mwili kidogo, ishara ya kumregeshea shukurani Mungu wa mwanzilishi kwa nafasi hii ametupa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, e Baba, oh, e Baba, e Baba, oh, e Baba, e Baba, oh, e Baba, e Baba.
Hey! Kwa Yesu tunapata vyote. Usiangalie utapata lini, wewe jua tunapata vyote tu. Ndio maana anatuweka, anatulinda, ana makusudi mema. Hey! E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, unatupenda, unatupenda, unatulinda, unatulinda Yesu, unatuponya, unatuponya. Pokea sifa, pokea sifa, hakuna kama wewe. Pokea sifa, pokea sifa, e Baba, pokea sifa, e Baba, pokea sifa, e Baba, na utukufu, e Baba, na utukufu, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba. Hey! Twende. Hey! I lift Jesus higher. Lift Jesus higher.
Tembea, tembea, tembea na Yesu, tembea. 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 Hey! Ah. Asanteni sana watu wa Mungu. Hey! Furahie Mungu tu. Yeye anapenda kusifiwa namna hiyo. Anasema utukufu wake hatugusi. Anapenda kusifiwa yeye peke yake. Usihesabu yale ulionayo. Angalia Mungu anaenda kufanya kitu. Ha. Hey. Makofi, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu namna hii. Makofi. Hey, makofi. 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 Ah. Vigelegele. Anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Baba. Baba. Baba.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni Alhamisi nyingine tena, Mungu huyu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wake ametuleta tena. Haleluya. Haleluya. Wana kwaya, Mungu awabariki sana. Amen. Kwa kazi nzuri ambayo mnamtukuza huyu Mungu aliye hai, Mungu wa baba missionary. Haleluya. Haleluya. Na waomba wapendwa tusimame, turudishe shukrani zetu kwa huyu Mungu, Mungu mkuu asikiaye maombi ya watu wake. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kumsifu Bwana kwa kumrudishia shukrani ndugu wa kirohoni uliokombolewa. Tafadhali sana. Ndugu wa kirohoni uliokombolewa, tafakarini sana Wapendwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu wa mwanzilishi
God of the founder
ametuleta tena siku ya maombi.
has brought us again a day for prayers.
Hii ni siku ya wenye haki.
This is a day for the righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inaitwa siku ya wenye haki,
It's called a day for the righteous
maana umeacha shughuli zako, umeacha kazi zako kuja kuombea watu mbalimbali,
because you've forsaken your cares, you've forsaken your activities to come and pray for different people,
kuja kuomba kwa ajili ya shida mbalimbali,
to pray for other people's problems, complications that are not yours.
matatizo ambayo si yako wewe mwenyewe, ni ya watu wengine wenye shida mbalimbali, wenye matatizo mbalimbali.
They belong to other people, those with the different problems, those with the different persecutions.
Umekuja kulia kwa ajili yake.
You've come to intercede for them.
Mungu anasema wewe ni mwenye haki.
God says, you are righteous.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ni mwenye haki, maana unalia kwa ajili ya watu wengine wapate mema, wapate uzima, wapate amani, wabarikiwe, wapone.
You are righteous because you intercede for others, that they get good, that they get wellness, that they get peace, they be blessed, they be healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi, tumekuja ili kusikia neno la Mungu.
Therefore, it's a prayer's day. We have come to listen to the word of God.
Tumpe masikio mtumishi wake
Let's lend our ears to his servant that he may guide us and tell us before we go to prayers.
atuongoze, atuambie kabla ya kwenda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye hunena nasi, hutuongoza, hutufundisha, hutuhubiri, baadaye hutuongoza twendeni tukaombee neno hili.
He usually speaks to us first, then he guides us, and he teaches us, then he preaches to us. Then later, he leads us to go and pray for different things.
Atakaposema hivyo, sote twende kwa neno hilo, tukaombee neno hilo, na Mungu wa mwanzilishi atatimiza mahitaji ya wale wote walioleta barua zao, maana wanaamini kuna ndugu zetu kule wakiomba Mungu anawasikia, maana wako chini ya mtumishi wake.
When he says that, let's all go and target the same. We pray for those items, and God of the founder will fulfill the needs of all those that have brought their requests, because they believe that they are our brethren. When they pray, God hears them because they are under his servant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumpe nafasi mapema mtumishi wa Mungu aweze kunena na sisi, atuambie kila neno Bwana Mungu wa mwanzilishi atakalomwajalia nalo jioni ya leo.
So let's give a chance early to the man of God that he may speak to us and tell us every word the Lord God of the founder will enable him with this evening.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Bwana Mungu wa mwanzilishi atakao kujalia nayo.
Welcome, servant of God. Speak to us. Tell us all that the Lord God of the founder will enable you with.
Karibu sana, karibu sana.
You are most welcome. You are most welcome.
Amen.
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 Asante sana.
Thank you.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu kwa alivyotulinda tena tangu jana.
We thank our God having secured us from yesterday.
Tulaza salama, ametuamsha salama,
He gave us a good night. He has given us a good day.
ametushindisha salama.
He has made us have a good day.
Tumeona jioni ya leo.
We've seen this evening.
Tumwambia Bwana asante.
We tell the Lord, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikakwambia inakupasa mwanadamu kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
I told you that as man, you ought to thank God in everything.
Maana anasema hakuna asemaye jambo liwe Bwana asipoliamuru.
Because he says, there is no one who can command something to happen unless the Lord allows.
Tuko hapa maana Bwana amependa, si wewe umetaka.
We are here because God has allowed. It's not because you wanted.
Kutaka kwako, lakini Mungu kama angependa ungekuwa hapa.
You wanted, but if God will not have allowed, you will not be here.
Tuko hapa maana Mungu amependa kuwepo.
We are here because God has allowed us to be here.
Wewe umetaka, umeshinda tangu asubuhi ukifanya shughuli zako,
You wanted. You've stayed the whole day doing your cares,
ukisema jioni saa 11:30 nitaenda kanisani.
saying that in the evening at 5 I'll go to church.
Umetaka kweli, lakini Mungu kama hangetaka hungekuwa hapa, kungetokea jambo la kukuzuia.
You are willing, But if God could not have allowed, you will not be here. Something would have come up to hinder you.
Lakini ukiona umewezeshwa, umefika, ni Mungu ametaka.
But when you see that you've been enabled, you are here, it's because God has allowed.
Maana anasema hakuna asemaye jambo likawa Bwana asipotaka.
Because he says there is no one who commands for something to happen unless the Lord allows.
So tuko hapa maana Mungu ametaka.
So we are here because God has allowed.
Ndio tumwambie Bwana asante.
So we ought to tell God thank you.
Tuambie Bwana asante kwa kutaka.
We ought to tell God thank you for allowing this.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo karibuni sana jioni ya leo.
So you are most welcome this evening.
Ni jioni njema Mungu ametupa.
It's a good evening the Lord has given us.
Alhamisi ya pekee.
A special Thursday.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile tulivyo, hakutakuwa na Alhamisi itakayokuwa hivi tena.
As we are, we will not see this Thursday again.
Kwa mwingine ameenda safari,
Maybe one will have traveled.
utakaa hapo ulipo, utakuwa umekaa kwingine.
You will not maybe sit where you are, you will sit at another place.
Kwa hiyo picha inayochukuliwa saa hii, kesho
Those pictures that are being taken today,
Alhamisi ijayo utaona haiko hivyo.
coming Thursday, you'll find that it's different.
Maana yule pale amekaa atakuwa amekaa kwingine.
Because the one sitting here will be sitting at another place.
Kila siku ina mambo yake.
Every day with its own things.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumshukuruni Mungu wetu.
Therefore, let's thank our God.
Kila saa mwanadamu inakupasa kumshukuru Mungu
All the time, a human being, you ought to thank God
kwa kila jambo unalopewa uwezo wa kulifanya.
for everything that you are given the ability to do.
Si pesa kwamba uko nazo, yuko ana pesa nyingi, lakini kila apangalo haliwi, kila apangalo haliwi, kila atakalo haliwi.
It's not because you have the money. There is one who has a lot of money, but whatever he plans to do, he cannot. Whatever he plans to do, he cannot do. Whatever he wants to do, he cannot do.
Wakati hana kitu, hana uwezo, hajapata fedha, ana mipango mingi, ana haja nyingi, ana plasi nyingi,
At a time he has no money, he has no ability. When he has not gotten the money, he has so many plans. He has so many needs. And he has so many plans.
hata anaziona zimeingiliana,
And he sees that everything now will work out.
kwamba mimi nikipata hela nitafanya lile na nitafanya lile, lakini zikiingia kunatokea mambo ya kumfanya asifaulu anavyotaka.
That when I get the money, I will do this, and I will do that. But once he gets the money, things come up to make him not do whatever he had planned.
Maana Mungu hajataka, ni kutaka kwake yeye, lakini Mungu hajataka.
Because God has not allowed. It is his wanting, but God has not wanted.
Taenda mburugani atafute kujua ni nini kinajizuia.
Go wanting to know what is stopping him.
Wengine wanaambiwa umerogwa,
Some are told you are bewitched.
kuna mtu amekusimamia usifanye utakalo.
There is someone who is making you not do whatever you want.
Ndio unaona watu wanauana, wengine wanaumizana,
That's why you see people murdering one another. Some hurt one another
maana wametabiriwa hivi.
because they have been told that.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine hawezi hivyo, maana ni nguvu za laana zinamsumbua.
One is not able
Kutaka anataka, lakini hawezi.
because there's a curse. There's a curse causing that he wants, but he's not able.
Ndio Paulo alisema katika Warumi 7, ikiwa lile nitakalo kulifanya
So Paul said in Romans 7, if that which I will to perform in my heart, I find not,
moyoni mwangu siwezi kulifanya, lakini lile nisilotaka ndio nalitenda, si mimi nafsi yangu, ni dhambi inakaa ndani yangu.
but that which I will not, that I find, then it's not I, it is the sin abiding in me.
Maana ndani yangu mimi nataka kitu chema nifanye,
Because in me, I want to do a good thing.
nataka nishinde nikupenda watu, nishinde nikiwa na amani na watu, lakini mara najikuta uchungu umeingia,
I want to stay loving people. I stay having peace with people. But at times I find bitterness springing up.
nimefanya nisivyotaka.
I've done what I did not want to do.
Anasema huwa si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
Says usually it's not I, it is that sin abiding in me.
Ndio huambia kila siku Paulo anahubiri dhambi ya laana kwa njia ya mafundisho.
That's why I tell you always, Paul preaches about a curse through a way of teachings.
Ndio tukafundishwa Jumapili,
We were taught on Sunday,
umwana unakaa na baba na mama,
you are a child staying with your father and mother,
lakini huenendi vile baba atakavyo.
but you do not do according to how your father wants.
Watumika nyumbani mwenu ni kama kulazimika,
You are serving at home like you are being forced.
na mama anakuagiza uoshe sufuria,
Your mother instructs you to wash the saucepans,
ni ile akupikie wewe chakula ule,
to prepare food for you to eat.
amekwambia lioshe liwe safi uniletee,
She has told you, wash this, make it clean, bring to me.
lakini wafanya kazi hiyo
But you are doing that work
kana kwamba ni mwingine anaenda kupikiwa.
as if it will benefit someone else.
Na msingi wa mwana ni hapa kwa baba na mama.
And the foundation of a child is from father and mother.
Utakuja kufika mahali
You'll get to a point
wataka ufanye hivyo,
you want to do that.
hata kusudi lako ni ulioshe liwe safi ili upendeze unayemtumikia,
You even want to make it clean so that you please the one you're serving.
Lakini kwa sababu hukufanya hivyo kwa furaha kwa baba na mama,
But because you did not do it gladly to your father and mother,
utaona unapewa kusahau tu, upande mwingine umekuwa chafu.
you'll find that you are made to forget, then it's not cleaned well.
Hata pengine ni kwa mume au ni kazini,
Maybe to your husband or at your work.
kila saa uone unalaumika tu, na kwa nini hapa ni pachafu?
All the time you are blamed. And why is this dirty?
Na kwa nini huku hii kufanya vizuri?
And why didn't you do this?
Na kwa nini ile umefanya vile?
And you could have done this this way.
Maana ndivyo uliishi mbele za baba na mama, ukifanya kazi zao
Because that is how you live before your father and mother, doing their work unwillingly.
kwa kulazimika. Ndio leo uko mahali hata unakusudia, mimi leo nataka nishinde, nifanye kazi zangu vile vinavyotakikana, mume ajengwe, ni bosi ajengwe.
That's why today you are somewhere, you may say, I want to do my works as I'm supposed to do. For my husband to be edified, for my boss to be edified.
Utaona unapewa kufanya vilivyo tofauti,
You'll find that you are given to do it contrary.
vile unavyokusudia haviji,
The way you've purposed does not happen like that.
upewi kufanya hivyo, maana laana inakusumbua.
You are not made to do so. Because the curse is that root makes you,
Shina hilo linakufanya, maana kuna mtu ambaye ilikuwa inastahili umtumikie kwa furaha,
because there is someone whom you want to serve willingly and lovingly.
kwa kupenda, ni baba, ni mama, ni baba mlezi, ni mama mlezi, ni mtu anayekulea kama babako, lakini ukamtumikia shingo upande, si kwa kutaka, si kwa furaha.
It's your father and mother, your guardian father or guardian mother, someone who took care of you as your parent, but then you served him unwillingly, not willingly, not joyfully.
Ndio mimi nilikuwa hapa
And that's why I was here
na bidii kubwa sana
with a lot of diligence,
kufanya kazi za Mungu hizi, tena kwa moyo wote hapa ndani, lakini nimejaa manunguniko.
doing God's work wholeheartedly. But I was full of murmuring.
Haleluya, nimejaa manunguniko kule moyo.
Hallelujah. I was filled with murmuring.
Kazi nzuri, hata wazee wanashangaa, kijana huyu anastahili kuwa na baraka,
Good work. Even the elders were surprised. This young man, he deserves to have blessings.
maana kazi afanyazo ni za baraka,
Because the works he does, he deserves to have blessings.
lakini mbona ni mkavu?
But how comes he's dry?
Maana afanya kazi hizo lakini anung'unika,
Because I was doing that work while murmuring.
na ukinung'unika upendezi Mungu.
And when you murmur, you do not please God.
Biblia inasema, ndugu, msinung'unikiane, msije mkahukumiwa, maana mwamuzi yuko mlangoni.
The Bible says, brethren, do not murmur one against another, lest you are judged. Because the judge is at the door.
Ukinung'unika, mwamuzi anakuchukua na kutupa gerezani.
Once you murmur, the judge will take you and throw you in.
Haya, huko seli hakuna kula kuzuri huko,
Now in the cell, there is no good eating.
hakuna kuongea kwa amani na wandugu,
There is no talking peacefully with the brethren.
hakuna pumzi za amani huko, maana ni harufu.
There is no fresh breath there because it's stinking.
Waenda haja ndogo hapo hapo,
You relieve yourself there.
wasikia haja mkebe uko hapo hapo ndoo.
You feel to relieve yourself. There's a bucket there.
Nikawa nashindwa mimi, niko hapa uzima kamili siingii.
So I was wondering, I'm here. I don't get to perfect wholeness.
Wazee hata wanafanya kunitafuta kuniombea,
The elders look for me and pray for me.
lakini uzima kamili siupati. Kwa nini?
But the complete wholeness will not come.
Maana nungunika, anungunika hata huyo anayenifundisha, baba wa rohoni.
Why? Because I'm murmuring. I murmur even against the one who is the spiritual father.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana tangu kule kwa baba na mama kule,
Because right from my father and mother,
baba ananiambia tuokote korosho,
my father will tell me, let's pick cashew nuts.
na niwazia mimi nile vizuri,
That's because he wants me to have a good life.
nivae vizuri, lakini mimi sioni hayo yote anayoyawaza kwamba ataitimiza kwangu.
I dress well. But I could not see all that he was planning that he will do it for me.
Nikawa nanungunika hivyo hivyo.
And I will murmur all the same.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi nikaona leo nimekuja mahali nataka baba missionary nampenda, Mungu wake nampenda,
So I found today I've come to a place I'm really want. I really love the father missionary. And I love his God.
nimejitoa hata nimeacha kutafuta kazi ya kuandikwa.
I've given myself, I've not gone to seek employment.
Nimekwaza baba, nimekwaza wajomba, maana ndimi mwana wa kwanza kusomeshwa kiwango hicho.
I've offended my father and my uncles because they had taken me to that level of schooling.
Hata wazazi wamesema tumepata mtu wa kutufaa sasa.
Our parents had said that we have someone who will benefit us.
Nimesikia mwito wa kuhubiri Injili, wa kutumikia Mungu,
Then I had a calling to preach the gospel and to serve God.
na nimeamua.
And I had decided.
Lakini kuna kuja pingamizi,
But objections came up.
ile hiari hakuna, ile furaha ninavyotaka sivyo.
The willingness was no more. The joy of what I wanted to do was not there.
Ndio laana iko.
There's a curse.
Ukiona wewe wafanya kitu
When you find that you are doing something,
toka kusudia, mimi nataka nikae mwezi bila kwenda guest, waona umeshindwa, rudi nyuma.
if you say that I want to stay a whole month, I will not go to the guest house, you go back.
Ulidharau nani?
Whom did you despise?
Ulihukumu nani?
Whom did you judge?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni kiapo gani ulikila huko kwenu?
Which vow did you vow?
Na makabila zingine wana viapo, wana vila.
Because in some tribes, people take oath.
Ametahiriwa, anaapishwa.
He has been circumcised, then he takes an oath.
Tulikuwa mahali fulani huko zamani huko, tukijenga kanisa,
I was somewhere a long time ago, building a church.
ikawa imefika mahali pa kutahiri, wanaimba
Then it was during that season of circumcision, and they would sing the songs.
oh. Vijana wale wamefikia kutahiriwa,
Now those boys who are of the age of to get to circumcision,
wamepakwa matope huku usoni,
they have mud applied on them on the faces, and they walk, walking naked.
wanatembea tuputupu tena na watu wanawafuata, wamama, wazee
And people follow them, women and men. They go singing.
Ni nini? Ni muhula wa kutahiri,
What is all this? Oh, it's a time for circumcision.
muhula wa kutahiri.
Oh, it's time for circumcision.
Sasa mpaka watembezwe sijui mpaka wapi mpaka wapi
Now they have to be made to move here and there, walking naked here and there.
tena tuputupu huko na huko Na wamekomaa, ni vijana wamekomaa.
And there are boys who have grown up.
Tena nikasikia tabia yao,
Then I heard that their habit
ili ndio aonekane amekomaa ni mama amchezee kabisa.
for him to be seen mature, then a woman has to dance around him.
Mama amtingishie kiuno paka aonyeshe bwana kweli amekomaa ni mwanaume.
The mother to shake the waist to show that now he's grown up.
Ndio aseme mwanangu amefika.
Then you see that my boy is now matured.
Achezewe yuko tupu, mama atingishe kiuno paka aone ule mwana kweli amekuwa mwanaume.
He's danced to white naked, the mother to shake the waist until see that that boy has become a man.
Haya, mtu kama huyo leo umwambie uzinifu ni dhambi,
Now such a person today, you tell him that adultery is sin.
na alitingishiwa kiuno na mamake kuhakikishwa kwamba kweli amekuwa mwanaume,
And the mother shook the waist to him to be confirmed that he's truly a man.
utamuweza wewe?
Will you manage him?
Ndio utaona unaonywa hufundishiki.
You find that you warn, he's not warnable.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata useme ni basi mimi haya maneno hayo ni basi, kesho utaona umeanguka huko huko tena, mpaka urudi ulikula kiapo gani wewe?
Even say, it's enough with those words, you find that tomorrow go to the same until you come to tell us, how did you swear?
Mpaka urudi utubu hii kiapo tu.
You come and repent of this oath.
Mama akutingishie kiuno mpaka uchangamuke.
Mother to shake his waist until you cheer up.
Uliyemchangamkia ni mamako mzazi,
And you cheer up to your mother, your biological mother.
ndio utaona huwezi
You find that you are not able
kukaa na mke wa mtu, msichana wa mtu tu, huwezi.
to stay with someone's wife or someone's girl. You cannot.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kaumo wa ndugu wamekuwa watumwa, huu watumwa.
That's why brethren have become slaves.
Na sisi ibada zetu ni mashauri na watu wa watu.
And our services concern, we have counseling with people.
Sasa haya ni maneno ya mtu, uje polepole
So these are things that you have to come slowly and amend those things in your heart.
utengeneze ya rohoni mwako. Mbona leo umeingia dhambini, kesho nasema nimeokoka.
How comes today you've gotten to sin? Today you say I'm saved.
Haya, ndugu ameokoka, kesho umeingia dhambini tena.
Our brother is saved. Tomorrow you go back to sin.
Si utafute, shetani anakufanya mtumwa.
Why can't you see? Why isn't the devil making you a slave?
Shina hili ni wapi? Alikunasa wapi? Shetani alikunasa wapi?
Where is the root cause? Where did all this start?
Bwana Yesu alikuja kutuokoa na dhambi, na Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
Jesus came to save us from sins. And Jesus, the way, life, and holiness.
Alikuja kutukomboa na dhambi.
He came to redeem us from sin.
Haleluya! Mbona asikukomboe na dhambi?
Hallelujah. Why shouldn't he redeem you from this sin?
Mbona uwe kanisani tena umtumwa wa dhambi?
Why should you be in church and a slave to sin?
Udada umtumwa wa dhambi, ndio lazima urudi nyuma.
You are a sister, a slave to sin. You have to go back.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nikarudi nyuma, mimi nikakuta nilipiga na kumbo kiuno na cha shangazi yangu disikoni huko kwetu huko.
So I went back and found that I hit my waist against that of my aunt in the discos at our place.
Shangazi ndugu ya dada yake mama,
My aunt, a sister to my mother,
msichana.
a girl.
Tumeenda disco, watu wote wameshika kila mmoja wake, mimi sina.
Had gone for disco, and everyone had a girl to dance with, and I had none.
Na vijana wa hapo ndugu zake hawamshiki kwamba wacheze naye.
And the boys there were his family, they could not dance with her.
Akanambia wewe ni mwanangu,
He told me, you are my son.
na hiyo kwa sababu ni mwana wa laana, tangu niliko kule kwetu sina mama sina baba.
But because I'm accursed, right from home, I don't know regard for my father and mother.
Mwambia kwani ni nini?
I told her, what is it?
Tutafanya kitu sisi, tunacheza tu mchezo.
We are not doing anything. We are only dancing.
Si mchezo wa makalio yako yapigane na makalio ya shangazi.
Okay, dancing that you hit your waist against that of your aunt.
Ndio nikawa nasumbuka humu, nikapata makaswende humu, nikajivunia sikuenda Mombasa kwa mpango ya kando.
That's why I was troubled here. I got the syphilis here. And I would boast that I never went to prostitution.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio muwe humu.
So you should be here.
Ukiona una kitu kinakulazimika kukifanya na si kusudi lako, rudi nyuma, soma Warumi, Warumi 7:15 uendelee.
You find that there is something you are forced to do, and that's not what you want. Go back, read Romans. Romans 7:15 downwards.
Yesu alikuja kujitakasia watu wawe miliki yake,
Jesus came to cleanse himself a peculiar people,
wale wenye juhudi katika mema.
those who are zealous in good works.
Sasa waangalie mimi na juhudi katika mema.
So you look, do I have am I zealous in good works?
Kuokoka ninataka, kuokoka ninataka, kupenda watu nataka, kufanya kazi ziwe nzuri nataka, lakini mbona kila nifanyalo linakuwa baya?
I want to be saved. I want to love people. I want to do good works. But how comes whatever I do is bad?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni nini?
What is this?
Lengo ni kwaze watu tu, maana uliinuka mtu wa kikwazo tangu kwenu.
So that I offend people. Because you grew up offensive right from home.
Hata ukionywa ulikuwa hukubali kwa baba na mama.
When you are warned, you could not receive the warning to your father and mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukakomaa katika ubaya.
That's why you grew up in evil.
Yesu alikuja kukomboa watu na dhambi,
Jesus came to save people from sin, those who are willing.
wale watakao. Sasa ukiona wewe kutaka wataka, hata waweza kusema mimi dhambini basi sitairudia tena, lakini kesho na kesho kutwa wajikuta wamefanya.
So if you find that you are willing, you can even you say, this is enough with this sin, I will not go back to it again. But tomorrow and the day after, you find yourself having gone back.
Anasema Paulo, huwa si mimi, ni ile dhambi yakaa ndani yangu.
Paul says, it's not I. It is that sin that dwells in me.
Maana ndani yangu mimi mema nataka nifanye, lakini najikuta nimefanya yale siyotaka.
Because it's me, I want to do good. But I find myself doing that which I do not want.
Si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
It's not I, but that sin that dwells in me.
Ndani yangu mimi kutaka nataka kufanya jema, lakini kuweza siwezi.
Because in me, I want to do good. But how to perform, I find not.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuweza siwezi.
I'm not able to.
Nimekuwa mtumwa wa shetani.
I become a slave to the devil.
Sasa ukiwa mtumwa wa shetani,
So if you are a slave of the devil,
anakupeleka atakako yeye.
he takes you where he wants.
Huwezi kufanya utakalo,
You cannot do what you want.
na hata akufanye mtumwa.
And for him to make you a slave,
Ulipatana na yeye wapi?
where did you agree with him?
Ulidharau nani?
Whom did you despise?
Hukusikia nani?
Whom didn't you hear?
Hukuheshimu nani?
Whom didn't you honor?
Hukutambua nani?
Whom didn't you recognize?
Haleluya! Tusomee.
Hallelujah.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, naikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inanipiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka na ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu.
For that which I do I allow not. For what I would, that do I not. But what I hate, that do I. If then I do that which I would not, I consent unto the law that it is good. Now then it's no more I that do it, but sin that dwelleth in me. For I know that in me, that is, in my flesh, dwelleth no good thing. For to will is present with me, but how to perform that which is good I find not. For the good that I would I do not, but the evil which I would not, that I do. Now if I do that I would not, it is no more I that do it, but sin that dwelleth in me. I find then a law that when I will do good, evil is present with me. For I delight in the law of God after the inward man. But I see another law in my members, warring against the law of my mind, and bringing me into captivity to the law of sin which is in my members.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio lazima utambue
So you have to acknowledge
ni sheria gani
which law
inayopiga vita ndani yako.
is warring against you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sheria gani ya mwilini ulioiamini, ulioipokea,
Which law of the flesh did you believe? Did you receive?
ulioipokea moyoni mwako
Which you received in your heart.
na ukasema hii ni kweli, na kumbe ilikuwa ni sheria ya dhambi, ni tabia ya asili.
And you said this is true. Yet it was the law of sin. It was a natural habit.
Sasa kama uliapishwa na babu zako,
If you are made to swear by your forefathers, now come to the Lord Jesus and say,
sasa njoo kwa Bwana Yesu useme mimi nilikula kiapo.
I swore.
Na nikasikia wale wandugu kule wanasema huwa unaapishwa,
And I hear those brethren say, you are usually made to swear.
unachinjiwa mbuzi uviringwe matumbo,
That a goat is slaughtered, then the intestines is put around your neck.
alafu unaapishwa mwanamke yoyote mbele yako asipite, yoyote yule, haijalishi ni nani.
Then you are made to swear that you should not spare any woman before you.
Wanakula kiapo mbele za wazee.
They swear before the fathers.
Wanawake nao wanasikia wanaapishwa,
And the women hear them, they swear.
wakasema wanawake nao huwa wanaapishwa nao.
The women are also made to swear.
Mtu mke ili uwe kweli umuke,
A woman, for you to be a true woman,
ni uhakikisho umenyang'anya mke mwenzako mumewe.
you have to ensure that you snatch another person's husband.
Anashangaa watu wasiotulia kwa waume zao hawa.
Now you are surprised, these people who cannot settle down with their husband.
Ni wadada kanisani, lakini unaweza kesho anakuja naona nimepata mume mwingine.
They are sisters in church, but tomorrow you find that they come saying, I found another husband.
Nashukuru Mungu nimepata bwana.
I'm grateful I found a husband.
Umepata bwana wewe?
You found a husband.
Si wewe juzi ulisema bwanako, nimepata mwingine leo.
The other day you said your husband. No, I found another one.
Yule nimemwacha yule.
I left that one.
Ndio nikapata habari kuna kiapo wanalishwa wakiwa wasichana, wakati nao wanatahiriwa nao, kwamba ili uwe kabisa mwanamke kabisa,
Then now I was told they are made to swear while they are girls. At the time they are also circumcised. That for you to be a true woman,
hakikisha umenyang'anya mke mwenzako mume.
ensure that you snatch someone's.
Nikakuta ni watu tu, toki wanaye ni mke wajua aweza kuondoka kesho.
So you find that there are people, when you are with her, tomorrow she can go away.
Tulikuwa tumetembea huko kwa wandugu wengine.
We had visited some other people's place.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukaona ndugu wale wana magonjwa mengi.
Found that those brethren have a lot of diseases with them.
Huu ugonjwa wa siku hizi ulimaliza watu kwa wandugu wale, hata kuliko nchi zingine, hata kuliko mitaa mingine.
The venereal diseases, they have them more than other countries, other than other places.
Kumbe ni kwa sababu ya tabia hii.
It's because of this habit.
Vijana wanaapishwa, mke ni mke, mke ni mke, usipishe mtu.
Boys are made to swear that any woman do not spare.
Wasichana nao wanaapishwa ili uwe mwanamke kamili, ni uwe hakikisho umenyang'anya mwingine mkewe.
And the girls are made to swear. For you to be a real woman, you must ensure that you snatch someone's husband.
Ndio maana wanaingia mahali huwezi, hapaingiliwi.
That's why they enter places they should not enter.
Mtu ana magonjwa anayatia ndani yake.
Someone is sick, then they get infected.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wandugu hawa ambao mara kidogo wameshindwa, leo ataungama, mimi ni basi, ni basi, munisamehe wandugu na wadada.
And these brethren, today he will confess that it's enough. This is the end of it. Forgive me, sisters and brothers.
Kesho ndio huyo ameenda huko tena.
The following day, he goes again.
Tafuta hiki kinatoka wapi?
Seek, where does this come from?
Mbona mimi ni mtumwa wa dhambi?
Because I'm a slave to sin.
Mbona mimi ni mtumwa wa shetani?
Why am I a slave of the devil?
Kwa nia yangu naikiri sheria ya haki, lakini kwa viungo vyangu natumikia Ibilisi.
In my mind, I confess the law of righteousness, but in my members, I'm serving the devil.
Na Yesu alikuja kutuweka huru na dhambi.
And Jesus came
Yesu alikuja kutuweka huru.
to set us free from sin. Jesus came to set us free.
Haleluya.
Hallelujah.
Kututoa kifungoni mwa shetani.
To take us from captivity.
Lakini leo bado uko humu wapiga makofi na umutumwa.
But today you are here clapping and yet you are a slave.
Angalia utumwa huo unatoka wapi huu?
Now see, where does this slavery come from?
Ulidharau wapi?
Where did you despise?
Ulipokea nini?
What did you receive?
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona Bwana Yesu anakuweka huru, maana damu yake inaosha dhambi yote.
You'll find the Lord Jesus setting you free because his blood cleanses all sins.
Mtumwa. Angalia ulihukumu nani?
Whom did you judge?
Ulilaumu nani?
Whom did you blame?
Uliota nani kidole ukamsingizia ni mlevi ambaye ni mtu si haki umuote kidole?
Whom did you point a finger to and slander that he's drunkard? Someone it was not right for you to point.
Uliota nani kidole ukamwambia ni mzinifu, ni mpenda wanawake na si mtu ambaye inafaa umuote kidole?
Whom did you point to and say that he's adulterous? That he's a lover of women, it's someone you should not have pointed at.
Ni baba, ni mama au ni baba mlezi?
It's your father or mother or your guardian father.
Ndio utakuta dhambi hiyo inakushinda.
That's why you'll find that you are defeated with this sin.
Utaona leo kutaka wataka, lakini kuweza huwezi, maana ulivuka mpaka.
And today you really want, but you cannot do it because you went overboard.
Ulihukumu mtu ambaye hahukumiwi.
You judge someone you should not have judged.
Ndio majirani wamlaumu, majirani wamhukumu, majirani wamtukane, lakini kwako wewe mwana ni laana.
Let neighbors blame him. Let the neighbors judge him. Let neighbors insult him. But for you as a child, it's a curse.
Haleluya, ni laana.
Hallelujah. It's a curse.
Ndio mimi nimekuwa humu nikitengeneza maneno hayo.
I've been here amending those things.
Manunguniko haya yanatoka wapi?
This murmuring, where does it come from?
Kunungunika hata huyo kiongozi wa kanisa, kumsahihisha hata yeye nione haendi sawa.
Murmuring even against the leader of the church, finding fault and saying that he's not moving right.
Kwa nini? Kwa nini anaonya watu na awapeleke mbali mbele, mbele za watu, anafundisha watu mbele za watu?
Why does he warn people like this? Why does he teach people before others?
Baba missionary alikuwa akaja mji huu na sukuta yake
The father missionary would come in this home with his scooter.
Wandugu anatoka huko kwa kazi zao, wanamsalimia, Bwana asifiwe mzee.
Brethren are coming from their works and they greet him. How are you, elder?
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Praise God, elder.
Mmeamkaje salama?
How are you? We are fine.
Naye anajua maisha ya watu wengi, anajua sisi sote.
And he knew people's lives.
Anajua Rimba ana shida gani nyumbani mwake.
I know Rimba, whatever problem he has at his home.
Wakati alikuwa sijaoa.
That time I was not yet married.
Anajua Charo ana shida gani nyumbani kwake.
He knows Charo and the problem he has.
Na Mungu amempa ufunuo wa kumfundisha.
And God has given him a revelation to teach him.
Na yuko hapa.
And he's here.
Na wandugu ndio hao wamemzunguka missionary.
And there are other brethren surrounding him.
Namwambia ndugu, wewe Charo, unasumbuka nyumbani mwako kwa hili na hili na hili.
He'll tell him, brother, you Charo, you have problems in your home in this and that.
Maana mwanaume huulizwa hakuna sukari.
A man asked, there is no sugar.
Alafu unasema mimi nipate wapi?
Then you say, where do I get?
Na mimi nafanya kazi ya imani.
And I'm living by faith.
Wahubiri anawafundisha.
They were preachers and he will teach them.
Mke anakuuliza waondoka, mimi hapa hakuna sukari, hakuna unga.
Your wife asks you that you are leaving, that there is no sugar, there is no flour.
Alafu unamwambia mimi nipate wapi mimi?
Then you tell her, where do I get?
Sasa yeye wamtaka akapate wapi?
Now where do you want her to get?
Basi wewe hilo rinda lake ni heri uvae wewe, yeye umpe hii suruali yako.
Now it's you to put on a dress and you give her your trouser.
Unaona ndugu amenyamaza anasikiliza.
Then you see brethren very calm listening.
Ni heri wewe uvae hayo marinda yake, yeye umpatie suruali.
You better put on her dresses and you give this trouser to her.
Mke ajibiwi hivi.
You cannot answer like that to your wife.
Ndugu anaokoka.
The brother is saved.
Mimi sikai mahali kama hapa.
I will not stay at such a place.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nilipokuja hapa mimi nikawa mwalimu mimi.
That's why when I came here, I was a teacher.
Missionary akihubiri, hata afike kwa unyonge wangu nimeachana na yeye tayari.
When missionary preaches, then he gets to my weakness. I disconnect from him.
Natafuta ni nani aliyekuja zungumza maneno.
I go looking who came to report this.
Si ni Roho ameongoza.
But it's the Spirit of God that has guided him.
Anataka niokoke.
He wants me to be saved.
Nilisema sikusema, si ni Mungu anataka niokoke.
Whether it was reported or not, isn't it God who wants me to be saved?
Ndio siku moja ili nitubu, ni Jumatano tumetoka nyumbani na dada,
One day, for me to repent, it was a Wednesday, we had come from home with my wife.
tuwanyonge tukaja kanisani.
We were weak, we came to church.
Na tulikuwa tumekosana misemo kidogo kule nyumbani.
And we had disagreed a little bit.
Lakini tukashikamana hivi tukaja kanisani.
But we came together all the same.
Huyu roho iko huku nyuma na huyu roho iko nyuma.
And we had differed with one another.
Lakini twende kanisani.
But let's go to church.
Tulipoketi hapa tu kanisani hapa, missionary tayari akaanza.
Immediately we sat. Missionary began.
Wengine mko manyumbani,
And some of you back at home,
lakini hamna kupatana.
but you can't agree.
Huyu akiolea, huyu naye anafundisha naye.
When this one speaks, another one also speaks.
Mungu anasema mpatane.
And God says that you have to agree.
Haya ameambiwa na nani?
Now, who told him this?
Na siku nyingi ilikuwa akifundisha hivyo, anasema ni dada ameenda huko.
And many days, whenever he would say that, I'll say it's my wife has reported.
Haya leo tumeshinda naye hapa, hata huko hajaenda huko.
Now today, I've been with her at home. She did not go.
Kusema wacha nikasalimie mama mwanzilishi.
So let me go greet the founder mother.
Pepo anaambia ameenda kusema manyonge yako.
The devil tells me she has gone to report.
Leo tumeshinda na yeye hapa, hata hivi tumeshikamana tumekuja kanisani.
Today we've been with her the whole day. Now we've come to church together.
Haya ameenda sema saa ngapi? Hata niwe akihubiri missionary ananihubiri mimi.
At what time did he go to report that when he's preaching, he's preaching about me?
Ndio kutoka siku hiyo niliogopa, nilisikia kuogopa Jumatano hiyo.
From that day, I really feared. I felt a lot of fear from that Wednesday.
Mimi nimepinga Roho Mtakatifu siku nyingi sana.
I've opposed the Holy Ghost for many days.
Kukwazika, maana mhubiri amehubiri amefika kwa unyonge wangu.
Being offended because a preacher has preached and touched my weakness.
Na ni Roho Mtakatifu ndiye amemuongoza yeye.
And it's the Holy Ghost that led him.
Ndio yeye akafika mahali akasema, mimi ni dia la mjini mimi.
Then he got to a point and said, I'm a dog at home.
Nisikialo nabweka, nionalo nabweka.
Whatever it hears, it barks.
Whatever I see, I bark.
Kama vile mbwa wa mjini, hata unyasi ukifanya hivi anasema hu hu hu.
Like the dog at home, even just a grass winking it will bark.
Basi ndio mimi sasa.
Now that is me.
Chukua, akasema chukua lilo lako.
Then he said, pick what it belongs to you.
Lakini ukianza kutafuta,
But when you go seeking around, is it my wife who has reported?
dada ndiye amepeleka, ni mhubiri ndiye alinisikiliza mashauri, ndiye amepeleka kwa missionary, nawe hutaokoka.
Or is it a preacher who listened to my counsel? Then he took to missionary. Then you will not be saved.
Anaweza kuwa anashuhudia lengo mwingine aokoke.
Maybe he's testifying for another person to be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka sikio niliogopa nikasema Mungu nisamehe.
From that day, I got saved and said, God forgive me.
Nimepinga Roho Mtakatifu siku nyingi.
I've opposed the Holy Spirit for many days.
Kumbe ndio maana siingii katika uzima kamili.
That's why I'm not getting to complete wellness.
Ndio maana siingii katika uzima kamili.
That's why I can't get to complete wellness.
Wazee wananiombea hata kufanya kunitafuta Rimba yuko wapi?
Elders pray for me. They even go looking for me. Where is Rimba?
Je, umepona?
Are you healed?
Hapana, sijapona.
No, I'm not yet healed.
Unafaa kuwa mzima wewe.
You deserve to be okay.
Amen.
Amen.
Kazi ufanyazo hizi unafaa kuwa mzima.
These works you do, you deserve to be okay.
Nafaa kuwa mzima.
Yes, I deserve to be okay.
Lakini nina njia na mawazo ambayo hayapendezi huyo Mungu wa uzima.
But I have ways and thoughts that do not please that God of love.
Wananiombea kweli, lakini huyo Mungu aponyaye
They are praying for me, but that God who heals,
simpendezi.
I do not please him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nikaogopa sana.
That day I really feared.
Ndio nikatafuta baba missionary sasa.
Then I went looking for the father missionary to tell him the complete truth.
Nimwambie ile kweli kabisa ni kitu sikitaki.
It is something I do not want.
Ndio akaniambia pale juu ya ofisi,
Then he told me upstairs, you are not opposing me.
unipingi mimi. Wewe unipingi mimi.
You are not opposing me.
Rudi kwa babako na mamako.
Go back to your father and mother.
Kwa babako na mamako kule ulikozaliwa.
To your father and mother where you are born.
Maana hadhi ya mtu huanza nyumbani kwao.
Because someone's blessedness starts right from home.
Na Waefeso anasema 6, pate heri duniani ukae siku nyingi.
Ephesians 6 says that it may be well with thee, you live long on earth.
Ukae siku nyingi ukionywa ukionyeka.
You live long, being warned, you receive warning.
Ukae siku nyingi ukifundishwa ufundishike.
You live long when you are taught, you receive the teachings.
Ukae siku nyingi ukirudiwa urudike.
You live long when you are reproved, you receive the reproof.
Inategemea, je, baba na mama walikuwa wakikusahihisha unasahihishika?
It depends when your father and mother will correct you. Are you receiving the correction?
Maana hadhi ya mwana inaanza nyumbani.
Because someone's blessedness starts right from home.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanaambia enda katafakari, urudi nyumbani kwenu,
He told me, you go. Think about that and go back home.
utubu, unipingi mimi.
Repent. You are not opposing me.
Mimi nakutakia wewe mema.
I'm wishing you well.
Angalia baraka nilizonazo mimi na ndugu Sami huyu,
You see the blessings I have. And Brother Sammy here,
utushindi kitu,
you have nothing more than us.
siwashindi kweli?
And it's true, he had nothing more than them.
Wao wanang'arang'ara, mimi sing'ari.
They were glowing, I was not.
Akaniuliza, je, unatuzidi kitu?
He asked me that, do you have anything more than us?
Basi baraka hizi tulizonazo na amani hii tulionayo tunaipata kwa kuonyana kule ambako wewe kuna kuchukiza.
So the blessings we have and this peace we have, we get it through those warnings that are offending you.
Kuonyana kule ambako wewe kuna kukwaza ndiko kumetuletea baraka hizi na
The warning that offends you is what has brought us these blessings.
kaona ni kweli.
And I found it was true.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka siku hiyo nikaokoka, nikasema Mungu nisamehe.
From that day I was saved. I said, God forgive me.
Kweli mimi nina laana mimi.
It's true I have a curse.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mchunguze.
So you should look.
Ili utakalo kulifanya jema hulifanyi, mara umerudia hilo baya.
This good thing you want to do, you are not able to do, you do the evil.
Kule kuitikia ni kweli mimi vile mmesema ni mimi.
It's agreeing that the way you've said it's true, it's me.
Rudi nyuma kule nyuma.
Go back.
Shina liko wapi?
Where's the root?
Root, ile shina liko wapi?
Where's the root?
Chimba lile shina, ng'oa, tupa huko.
Uproot that.
Msiwe watu wa kupuruni miti tu.
Do not be people who just do the pruning.
Nakata matawi na shina liko.
You are cutting the leaves, yet the root is there.
Lakini kutubu laana,
But repenting the curse,
kuchimba mizizi ya dhambi
you uproot the sin right from father and mother.
kutokana kwa baba na mama. Haleluya.
Hallelujah.
Maana huko ndio mwanzo wa maisha ya mwanadamu.
Because that's the beginning of your life.
Adabu za mwana zinaanza kwa baba na mama.
The discipline of a child is from father and mother.
Heshima ya mtu inaanza vile alivyoishi kwa wazazi wake.
One's honor depends on how he lived with his parents.
Ndio utaona ameandikwa kazi, anaheshimu wakubwa.
That's why you see that when he's employed, he honors the bosses.
Alianza mkubwa wa kwanza na manager wa kwanza na personnel wa kwanza, supervisor wa kwanza ni baba na mama.
He started the first boss and the first manager and the first personnel, the first supervisor, his father and mother.
Ikiwa hawa hukuwasikia,
If you did not listen to them, you did not recognize them,
hukuwatambua, utafika mahali wataka uheshimu, maana sasa wataka mshahara, utaona huwezi.
you get to a point you want to honor because you want a salary increment, you'll find you are not able.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio siri hii alifunuliwa baba missionary kwa ajili ya utakaso wetu.
So this secret was revealed to the father missionary For our sanctification.
Damu ya Yesu inaosha dhambi yote kwa mtu akubalie.
The blood of Jesus cleanses all sins to one who accepts.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa, kwa mtu akubalie.
Surely to someone who accepts.
Amen.
Amen.
Ndio Paulo akasema, ikiwa lile nitakalo siwezi kulifanya, si mimi, ni ile dhambi inakaa ndani.
That's why Paul said, if that good that I would I find not, then it's no more I. It is that sin that dwells in me.
Na ndani yangu mimi kutaka nataka, lakini siwezi.
And in me, I really want, but I'm not able to.
Katika utu wa ndani naitumikia sheria ya haki,
I'm serving the law of righteousness, but the outward, I'm a slave of the devil.
lakini utu wa nje ni mtumwa wa shetani. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawapata ndugu wale, kumbe wanasumbuka.
So I found those brethren, they were suffering.
Hata umpatie mwana wa watu, unaenda Mombasa,
Tell him that you are going to Mombasa, you are going to Likoni, yes.
waenda Likoni, Haya, enda na wewe msichana wa watu anarudi kwao Ukunda, ukamwache huko.
Go with this girl, she's going back to her home in Ukunda, leave her there.
Fisi hapo njiani itamaliza.
He becomes a hyena on the way.
Wako watu wako namna hiyo tu.
There are people who are like that.
Hataki, hata akishafanya hivyo anajuta, sijui mimi nafanya hivi, sijui mimi nitaokoka lini, nitaokoka lini.
He does not want. After doing that, he regrets. Why did I do this? When will I be saved?
Ni laana uliota nani kidole.
It's a curse. Whom did you point at?
Majirani waseme yule ni mbaya, lakini baba hautu kidole.
Let the neighbor say that one is evil, but you cannot point at your father.
Majirani waseme yule ni mlevi mzee yule, lakini baba wewe, chukua shuka, chukua shuka, funika kama mwana wa Lutu alifunika babake.
Let the neighbor say that that old man is a drunkard, but to you it's a father. Take a sheet and cover him, as the children of Lot did.
Shuka niko hapa ndani ya moyo hapa.
The sheet is inside your heart.
Shuka si shuka yenyewe shuka iko hapa moyoni, kule kutokuhukumu, kutolaumu kama wengine wanavyomlaumu, kutochoka na yeye kama wengine wanavyochoka na yeye, kutomunena kama watu wanavyomunena.
The sheet is not that physical sheet. The sheet is in your heart. You not judging him, not blaming him as others are blaming, not being fed up with him as others are fed, not speaking ill of him as others are speaking,
Wewe ufunge masikio yako, hiyo ndio shuka hiyo.
that you close your ears. Now that is the sheet.
Hiyo ndio shuka umefunika pale.
That's the sheet you have covered him with.
Hata mahali watu wanamnena majirani unaondoka.
Where people are speaking ill of him, you separate yourself from that.
Hutaki kushiriki, hutaki kushiriki wanavyomnena baba.
You do not want to partake in that.
Mzee fulani yeye apishi mke wa mtu.
Or that elder, he cannot spare someone's wife.
Alafu unasema kumbe mzee huyu, Unapaondoka mahali pale.
And you say, so this old man. You leave that place.
Baba yule hapana.
That father, no.
Hata kama, lakini unahakikisha moyoni mwako unasikia huzuni.
Even if, but you ensure in your heart,
Hata kama anafanya kweli, lakini unahuzunika, mbona shetani anatesa babangu?
you feel sorrowful, even if he's truly doing it. But you feel sorrowful. Why is the devil persecuting my father?
Unamuombea Mungu muokoe, lakini kule kumlaumu hapa na kule kusikia uchungu hapa, hivyo ndio umemwacha uchi.
You pray for him, God save him. But you blaming him and feeling bitter in your heart. That way now you've left him naked.
Utaona kesho nguvu hiyo huwezi kuokoka nayo.
You find that tomorrow you cannot be saved from that force.
Ndio maana haya mtengeze na Yesu mwana wa Mungu akikuweka huru, umekuwa huru kweli kweli, umekuwa huru kweli kweli, umekuwa huru kweli kweli, umekuwa huru kweli kweli.
That's why you have to amend this. And Jesus, the Son of God, when he sets you free, you will be free indeed. You will be free indeed. You will be free indeed. You will be free indeed.
Mwana akikuweka huru, wewe umekuwa huru kweli na kweli na kweli na kweli na kweli.
When the Lord sets you free, you will be free indeed and indeed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio inafika pale Paulo alisema, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
So it gets to where Paul said, behold, when one is in Christ Jesus, the former things are passed away, they have become new.
Ndio pale tulisoma jana Ufunuo pale.
And that's where we read yesterday, Revelation.
Akasema yamekwisha, sasa yamekuwa mapya, ya kale yamepita.
He said it's finished. Now they are new. The former things have passed away.
Mimi ndimi Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
I'm Alpha and Omega, the beginning and the end.
Yeye ashindaye atayarithi haya.
He who overcomes shall inherit this.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini waoga, waoga kuungama dhambi zao, wanasema mtu kama mimi na mtu kama mimi na mtu kama mimi, nikaseme niliota pale baba yule mama yule.
But the cowards, the fearful of confessing their sins, they say, a person like me, and a person like me, a person like me, you don't say that I pointed at that father and that mother, or a person like you.
Oh, mtu kama wewe. Okay.
Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ni nani mbele za Mungu?
Who are you before God?
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe si kitu.
You are nothing.
Ndio Mungu mwenyewe
That's why God himself
akawajaribu wana wa Israeli,
approved the children of Israel.
akasema akawatweza ili aone moyoni mwao.
He says he humbled them to prove their hearts.
Kama kweli wakipita na changamoto hizi, wakipita na magumu haya, wataendelea kunikiri mimi kuwa Yesu ni Bwana.
If truly if they go through those challenges, if they go through these difficulties, will they continue confessing that I'm Lord?
Yuko mwongofu kwa sababu ameshiba, ndio utamwona anaimba imongovo ngovo, maana ameshiba.
There's a Christian who only sings because he's filled. Because he's filled.
Mwili ni mzima, ndio ataimbia Mungu imongovo.
The body is whole, then he will sing to God that there is power.
Lakini dhiki ikaja, aendelee kumkiri Yesu ni Bwana kama
But should tribulation come, he cannot continue confessing Jesus to be Lord.
ni Mkristo wa mema peke yake.
He's a Christian only when he has good things.
Mabaya yakija, aendelee kumkiri Yesu kuwa ni Bwana.
When evil comes, he does not continue confessing Jesus to be Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mkristo halisi, mabaya yako, Yesu ni Bwana.
But a real Christian, there is evil, Jesus is Lord.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
To God should you only get good and not evil.
Kwa Mungu tuokoke na changamoto zisije.
Should you only be saved and challenges not come to come.
Kudhikika kuko, lakini hatusongwi.
There's being troubled, but we are not distressed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutupwa chini kuko, lakini hatuangamizwi.
There's being cast down, but we are not destroyed.
Shaka iko, lakini hatukati tamaa.
We are perplexed, but we do not despair.
Changamoto ziko.
There are challenges.
Tusomee hiyo Kumbukumbu ya Torati 8.
Read Deuteronomy 8.
Ndio anasema kumbuka miaka 40
It says, remember the 40 years,
viatu vyako havikuchakaa, nguo zako hazikuchakaa.
your shoes do not wear out, your raiment did not wax old.
Kumbuka.
Remember,
Mtu akumbukaye kila saa ni mambo gani Mungu alimfanyia.
a person who remembers all the time which things did the Lord do to you.
Si rahisi kukata tamaa hata dhiki ikaja maishani mwako.
It's not easy to despair even if tribulations come in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkristo anayekumbuka saa yote Mungu alimfanyia nini na ni maneno gani aliyoyaona maishani mwake.
A Christian who remembers all the time what God did for him and which things did he see in his life.
Ndiyo, pepo saa yote humuonyesha mwanadamu hakuna kitu Mungu amefanya.
True. The devil all the time shows you that there's nothing God has done for you.
Hata wale wanaokula vizuri na wana jambo
Even those who eat well, they have something, something stuck.
limesimama, pepo anamwambia wewe unasema umeokoka, mwongofu huwa ana jambo kama lile, mwongofu huwa ana upungufu kama ule.
The devil tells him, you say you are saved. Does a Christian have such a thing? Does a Christian have such deficiencies?
Hata wale ambao wanakula vizuri, wana manyumba mazuri, wana kila kitu, lakini hawakosi changamoto maishani.
Even those who eat well and have good houses, have everything. But they must be having some challenge in life.
Changamoto zingine zinaamuriwa na Mungu mwenyewe.
Some challenges are allowed by God himself for you to continue repenting, for you to continue seeking God, for you to continue humbling yourself, lest you boast.
Lengo uzidi kutubu, lengo uzidi kumtafuta Mungu, lengo uzidi kunyenyekea, usije ukajivuna. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na kesho ukisimama Mungu anaziondoa huo.
And tomorrow should you stand, the Lord will take them away.
Lakini silaha ya kumshindia shetani, hata uendelee kumkiri Yesu ni Bwana, saa yote ni kukumbuka uliona nini.
But the armor to overcome the devil, for you to continue confessing Jesus to be Lord, all the time you have to remember, what did you see?
Hata kama si kwako, hujaona wokovu ndugu alitendewa, hujaona Mungu alitenda mema kwa dada yule, basi Mungu aliyemwokoa yule na aliyemwokoa yule, shetani umeshindwa kwa jina la Yesu, ataniokoa na hili naye.
Even if it's not to you, haven't you seen salvation to a brother? Haven't you seen God doing something good to that sister? Now that God who saved her and who saved him, the devil, you are defeated in the name of Jesus. He will also save me.
Mtu akumbukaye.
Someone who remembers.
Tusomee hapo 8, teremke hapo chini.
Read unto us. Deuteronomy 8 downwards.
Amri hii ninayo kuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
All the commandments which I command thee this day shall you observe to do, that ye may live and multiply, and go in and possess the land which the Lord swore unto your fathers. And thou shalt remember all the way which the Lord thy God led thee these 40 years in the wilderness, to humble thee and to prove thee, to know what was in thine heart, whether thou wouldest keep his commandments or no. And he humbled thee, and suffered thee to hunger, and fed thee with manna, which thou knewest not, neither did thy fathers know, That he might make thee know that man doth not live by bread only, but by every word that proceedeth out of the mouth of the Lord doth man live.
Wako waongofu waliokuwa waongofu wazuri, wandugu wazuri, wanatumika, ni wachangamufu, lakini hawakujua hili kwamba Mungu hutweza mtu kujaribu moyo wa mtu utakuweje.
You are good Christians, good brethren, serving, they were cheerful, but they did not know this, that God humbles one to prove someone's heart.
Wengi walipotwezwa
Many, when they were humbled,
walisema Mungu yuko wapi sasa?
they said, where is God now?
Mungu wa mwanzilishi yuko wapi sasa?
Where is God of the founder?
Kumtolea kote, zaka zangu zote, kubariki kanisa kote, tena haya yanipate, tena kazi ziwe hivi, tena niwe na mashaka haya, tena ng'ombe zangu ziwe na magonjwa.
All the giving, all my tithe, blessing the church, and this comes upon me, and the works go this way, and I have this tribulation, and my cows to have diseases.
Oho.
Okay.
Na Mungu ameyaamuru hayo, hata ni Mungu mwenyewe amefanya kuyaamuru.
And God has allowed that. It's God himself who has allowed that.
Kumbe anakupima moyo wako.
Yet he is proving your heart.
Je, utashikamana na maagizo yake pamoja na changamoto hizo,
Will you cling to his commandments together with these problems,
ili akupe marudufu ya baraka ulizo nazo?
so that he gives you double fold of the blessings you have?
Kama katika changamoto zile na fedheha zile na upungufu ule utaendelea kumkiri Yesu ni Bwana
If in these challenges and that dismay and those deficiencies, you continue confessing Jesus to be Lord, as Job did.
kama Ayubu alivyomkiri. Haleluya.
Hallelujah.
Wengi mmepoteza mema mio.
Many of you have lost a lot of good.
Mlipofika kwa mambo magumu uliosema Mungu yuko wapi?
When you go to difficulties, you asked, where is God?
Waongofu wasiotaka changamoto, wasiotaka challenges maishani, maisha magumu.
Christians who do not want challenges. Those who do not want challenges and hard life.
Haleluya.
Hallelujah.
Mili yao iwe mizima tu kila siku, mahali pakiwasha ni nini hii sasa?
Their bodies to be whole all days. When something itches, you ask, what is this?
Mhubiri niambie hii ni nini hii?
Preacher, tell me, what is this?
Ni dhambi gani niko nayo hata hapa panawasha hapa?
Which sin do I have that this place is itching?
Na kama dhambi iko, si Mungu atakwambia.
And if there be sin, God will reveal to you.
Hawataki kuguswa, waongofu wako hawataki kuguswa.
They do not want to be touched. There are Christians who do not want to be touched.
Mwanawe asiguswe.
His child not to be touched.
Haleluya.
Hallelujah.
Wawe wazima kila siku.
To be whole all days.
Ndio imo ngovo ngovo.
Then they will think that there is power.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi, ni wa kazi, alifanya kazi gani kwako?
God of the founder is God of work. Which work did he do to you?
Mpaka haya yaje na usimame kumkiri yeye ni Bwana, Mungu afanye kazi ya kukuokoa.
For this to come and you start confessing that he's Lord. God to do the work of saving you.
Ndio ukiuimba wimbo huo sasa unaimba wa haki sasa.
Then now you sing that song.
Ni wa kazi, alifanya kazi gani kwako?
He is of work. Which work did he do to you?
Ni gani magumu yalikujia na ukamwamini Mungu wa mwanzilishi na akayaondoa, ndio leo waimba ni Mungu wa kazi.
Which difficulties came upon you? And you believed in God of the founder, and he took them away. Now today you are singing that he's God of work.
Haleluya. Mimi leo nikiimba Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi, naimba kwa haki, maana alifanya kazi akaniponya mapigo ya asima, nikavumilia na kutubu na kuamini Mungu wa akaniponya mapigo ya TB.
Hallelujah. Today when I sing that God of the founder is God of work, that is very right for me. Because he worked, saving me from asthma, I persevered and repented and believed in God of. And he healed me from TB. I went on life of distress.
Nikaendelea maisha ya fedheha, hata nikafunga makaratasi.
I even covered the house with polythene papers.
Tena niko humo naimba imo ngovo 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 ya.
And I was there singing that there is power, wonder-working power.
Tena kukicha niko kwa kazi ya Mungu hapa.
When it dawns, I come here to work of God.
Nasema kama hatimei Mungu hakuniita nife na magonjwa ya laana.
I say, liwe liwalo. God did not call me to die with diseases of a curse.
Kama fedheha hizi zimenijia na Mungu ni ili utukuzwe, tukuza jina lako, usinitukuze mimi.
If this dismay have come upon me, and it's for you, God, to be glorified, glorify your name, do not glorify me.
Mimi najua ni haki yangu, matope haya ni haki yangu, kufunga makaratasi ni haki yangu, mavumbi haya ni haki yangu, maana mimi ni mwana wa laana.
I know it's my right to live in this mud, covering with the polythene papers, it's my right. This dust is my right because I'm an accursed child.
Mungu nisamehe, uniokoe.
God forgive me and save me.
Sikukosa kuja kwa kazi ya Mungu, maana nimelala njaa, nina fedheha.
I never failed to come to God's work because I went without food.
Nikaamini la Mungu linasema katika waraka wa Petro wa kwanza 5 6 kuendelea, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
I believe the word of God that says in First Epistle of Peter, humble yourselves under the mighty hand of God
ili yeye awakweze kwa wakati wake.
for him to exalt you in due time.
Mtukeni yeye fadhaa zenu, maana yeye hujishughulisha kwa mambo yenu.
Cast unto him your burdens because he cares for you.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Basi,
Then,
amen.
amen.
Kakubali
I accepted
changamoto hizo na kutwezwa huko.
those challenges and being humble.
Mungu anayaamuru haya magumu yaje, lengo akunyenyekeze, akufanye utubu, ufanye urudi kurudi chini, uzidi kumtafuta.
God is allowing these difficulties to come for him to humble you and make you repent, to make you come down and continue seeking him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ajionyeshe ukuu wake.
To prove his mightiness.
Anasema nilikuone njaa, nikakulisha kwa mana.
Says, I made you to suffer hunger, and I fed you with manna.
Chakula baba zako hawakuwajua, hawakukijua wala babu zako.
The food your fathers did not know, neither did your forefathers know it.
Mahali hakuna kitu akapata chakula kikaanguka huu.
At a place where there was nothing, manna came down.
Ujue ya kwamba mwanadamu haishi kwa chakula tu.
You know that man does not live by bread only, but by every word of God.
Neno la Mungu, neno la Mungu kiliamini, pale hakuna nyumba linaleta nyumba, pale pakavu linafanya pawe na unyevu.
When you believe the word of God, where there is no house, he brings a house. Where there is dryness, he brings the wetness.
Neno la Mungu kiliamini, pale hapana uzima panakuja uzima.
The word of God, when you believe it, where there is no life, life comes.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwanadamu haishi kwa mkate ila kwa neno la Mungu.
Man does not live by bread only, but by the word of God.
Jangwani hakuna kitu, chakula ikapatikana kwa neno la Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, na ndiye Mungu wa baba missionary mama tunayemwabudu.
In the wilderness, there is nothing, and food was found by the word of the Lord God of Abraham and Isaac and Jacob. And he's the God of the father missionary and the founding mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninyi mwataka muone mazuri tu.
You want to see goodness?
Umeungama leo dhambi zako, ukifika nyumbani uzima ndio huo, mwana ameokoka.
You confess today your sins. When you get home, the wellness comes. Your child is saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumekuwa na wiki sijui karibu mwezi pale nyumbani, wajukuu
It has been, I think, a month at home. My grandchildren.
kanatembea kakoe paka kwa
I have a grandchildren who was really suffering.
ni nini?
What is this?
Haleluya!
Hallelujah.
Tumeomba ndio vinakaza,
We prayed, then it got more serious.
vitu vidogo vinakoa pu pu mpaka akauke kwe.
Young children coughing and really coughing. Till she really coughs. Okay?
Haya ni sawa, tumekemea vinaendelea.
Okay. We've rebuked, it's not going away.
Amen.
Amen.
Kaambia wazazi, hebu njoo,
We informed the parents.
chukua watoto wapeleka kanisani,
Take these children to church.
heri wawili kuliko mmoja.
Two are better than one.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambia mama, hebu muite mzazi wa watoto mmoja aende na watoto kanisani.
I told, call the parents of these children. Let the parent go with these children to church.
Daktari hajiagui mwenyewe,
A doctor cannot treat himself.
akakae na wahubiri.
Let them sit with the preacher.
Haya, kuna moja mbili moja mbili.
There is one or two things
Haya, tena maombi ya wengine kusindikiza.
and the prayers of other people.
Haya, Mungu ataonekana.
God will be seen.
Ela wewe wasema una imani kubwa kuliko wengine.
But you say you have great faith than another.
Akaja akawachukua akawaleta kwa wandugu.
He came, took the children and brought to brethren.
Na tuliambiwa ni heri wawili kuliko mmoja.
Because we were told two are better than one.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, karudi.
Then they came back.
Ilikuwa waende shule, kabidi wasiende kwanza.
They were going to school, but they had to stop going to school first.
Tunamshukuru Mungu wa baba missionary leo wamepona, wanaenda shuleni.
We thank God of the Father Missionary. Today they are healed. They are going to school.
Maana huko shuleni walisema hatutaki watoto wagonjwa hapa, kama wanakohoa wasije mpaka wapone.
Because at school they were told, we do not want sick children here. If they are coughing, let them not come until they are healed.
Leo vinaenda shuleni na kurudi,
Today they are going to school and coming back.
ingawa wanakula leo. Walikuwa hawali kukohoa kuna ondoa kula.
At least they are eating. They could not eat. Coughing, it takes away the appetite.
Haleluya.
Hallelujah.
Changa ziko,
Challenges are there.
vita viko.
There are battles.
Wewe vikija wasema ni nini iko hapa?
When it comes, you ask, what is happening?
Mengine anaamriwa na Mungu mwenyewe.
Some are allowed by God himself.
Shetani anaamriwa aenda kwa yule ndugu yule.
The devil is commanded, go to that brother.
Mwenyewe umekusudia mimi kutoka leo sitaki vita tena na mume wangu, sitaki vita na mke wangu, sitaki vita na majirani, sokoni sitaki maneno na mtu.
And you are determined that from today, I do not want to fight with my husband again. I do not want to fight with my wife again. I do not want to fight with neighbors at the marketplace. I do not want to fight with anyone.
Hata kanichokoza mimi ni basi nimeokoka.
Even if he provokes me, I'm saved. Okay.
Pepo naye anasema umeokoka.
The devil says, so you are saved.
Basi haya tuende sokoni.
Now let's go to the market.
Ukibeba bagi lako la omena naye yuko pamoja na wewe.
When you carry your bag of silver fish, now he also carries.
Umesema hata ongea na mtu.
So he said he will not talk to anyone.
Anakufuata pale pale meza yako ya omena ile.
Then he follows you at your table.
Haleluya.
Hallelujah.
Anatuma yule mtu mchokozi yule hata hujamuona.
He sends someone you've never seen.
Pepo akiona umekusudia kumwendea Mungu
When the devil sees that you are so intentional, you are following God in any way,
kwa njia yoyote ile, kutimiza la Mungu kwa njia yoyote ile, naye anainua vita na wewe.
to fulfill godliness in any way, now he brings up a battle against you.
Unaenda wapi?
Where are you going?
Shetani akiona umekusudia kutenda la Mungu, yeye naye anainua vita.
When the devil sees that you are so intentional, now he brings up a battle.
Lakini Mungu naye anakuangalia.
But now God looks at you.
Haleluya.
Hallelujah.
Anapokuona unashindana na shetani, ijapo ameleta vita hivyo, ameleta changamoto hizo, lakini wewe unashindana nazo, bado unafanya la Mungu, Mungu anajivunia na wewe sana.
When he sees that you are wrestling against the devil, though he has brought that battle, he has brought those challenges, but you are wrestling with him. You are still doing godliness. God now boasts about you.
Sema ndio.
He says, yes.
Shetani unaona ndio.
The devil, do you see?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anakuwa anajivunia.
Now God will be proud.
Dhiki imekuja lakini wavumilia, unamkiri yeye kuwa Bwana.
Afflictions have come, but you are persevering. You are confessing him to be Lord.
Mungu anajivunia na wewe.
Now God is proud of you.
Utaona ni uzima na uleta tele kesho, ule wa kushindiliwa ule kijigijigijigi.
You see that it is wholeness he brings double for tomorrow. The one that is shaken and pressed together.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama ni kufanikiwa anakuleta kule kwa tele.
And if it's prosperity, he brings that one that is.
Maana hata shetani alipofedhehesha kazi zako na kuharibu, bado ulisimama kumtumikia yeye kwa uchache wako.
Because when the devil brought the disgrace and destroyed, you still stood serving him with the little you had.
Zaka bado watoa, shukurani bado watoa.
You still giving tithe. You still giving thanksgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Hununguniki, kwa nini nifanye kazi zote tena kazi zangu ziingie changamoto?
You do not murmur that why should I do all this? And again my works are spoiled.
Ni Mungu gani huyu?
Which God is this?
Mungu akuone hata katika changamoto hizo, katika magumu hayo, katika kudidimia huko, lakini bado unatunza maneno ya kinywa chake, leteni zaka kamili, bado uko humo humo.
God to see you even in those challenges, in those difficulties, in you deteriorating, but you are still observing the words of his lips. Bring full tithe, you are still in there.
Anajua huyu ni mtu wangu.
He knows this is my person.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuletea marudufu.
He will bring you double fold.
Kufanikiwa marudufu kutakujia.
Prosperity double fold, it will come to you.
Kuokoka marudufu kutakujia.
Double fold salvation will come to you.
Baraka marudufu zitakujia
Blessings will come to you double fold,
kama zilivyomjia Ayubu.
like they came to Job.
Inaweza kuwa ulikosa marudufu
You might have missed the double fold
kwa kuamini mamoja tu kwamba kuokoka ni mema kila siku.
by believing in only one thing, that once you are saved, things will be moving smoothly.
Wow. Haleluya.
Hallelujah.
Kulala njaa kuko,
They're sleeping hungry.
kulemewa na madeni kuko, watoto kuchelewa kusoma kuko,
There's being burdened with the debt. Children being late to go to school is there.
lakini akuone bado wafurahia kutumikia Mungu.
But you still rejoicing in serving God.
Wewe hutaki hata mwana achelewe angaa kwa wiki moja, wiki mbili.
You do not even want your child to be late for a week or two.
Kumbe kuna milango mikubwa Mungu anataka afungue.
Yet there are some big doors that God wants to open.
Tayari walaumu, unanungunika.
You are already blaming and you are murmuring.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No.
Mnazuia baraka nyingi kuja kwa Mungu.
You are hindering many blessings from coming your way.
Msizuie baraka za Mungu kuja.
Do not hinder God's blessings from coming.
Na changamoto hizo zinapokujia, ujaliwe kukumbuka uliona nini.
And when those challenges come, be enabled to remember, what did you see?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukienda kumuomba Mungu wetu,
So as we go to pray unto our God,
haleluya,
hallelujah,
ndio muwe watu wa kumngojea Bwana
should be people who wait on the Lord,
anayesema anatuwazia mema.
who says he thinks good of us.
So tukienda kwa maombi,
As we go to prayers,
walioleta barua zao wako hapa,
those who have brought their requests, they are here.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
God to fulfill to them their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuna wazazi wengi, watoto wamepita kwenda shule kwa grade nzuri sana,
And there are many parents, children have passed with good marks, but they do not have the school fees.
lakini karo zimekuwa shida. Watoto wengi wako manyumbani.
Many children are still at home.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata wakafuatwa manyumbani, kwa nini mwana yuko nyumbani? Sina pesa, nifanyeje?
Even if they are followed back at home, why is this child at home? But I do not have the money.
Hayataokoa, lakini Mungu ainue ufadhili.
That will not save. But God to bring the sponsors.
Tumuombeni Mungu ainue ufadhili wa watoto wale walio mijini
Let's pray to God that those children in homes get the sponsors
ambao wazazi wamelemewa na karo.
whose parents cannot afford to get the school fees.
Mungu afungue milango.
God to open the doors.
Kuna watu wana pesa humu duniani hata hawajui wataziweka.
There are people who have money on this earth. They can sponsor them.
Ndio za kusaidia wanyonge kama wale wale.
They can help such poor children.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ainue ufadhili
God to bring the sponsors
wa milango ya karo kwa wazazi ambao watoto wao wamebaki manyumbani.
for school fees for those parents whose children are still at home.
Maana hao ndio watawala wa kesho, hao ndio mainjinia wa kesho, hao ndio maprofesa wa kesho.
Because they are the rulers of the future. They are the future engineers. They are the future professors.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu afungue milango ya karo kwa wazazi
God to open doors of school fees for parents
kila mahali,
everywhere.
na Mungu amwanzilishi huko.
And God of the founder is.
Mungu wetu yuko, atafanya.
Our God is.
Mungu wetu yuko, atafanya.
Our God is and he will do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu yuko, atafanya.
Our God is, he will do it.
Kuinuke njia.
That a way be made.
Hawajachelewa bado.
They are not late.
Hata kama siku iliwekwa imeisha, haikujaisha bado.
Even if it's past the deadline, but it's not late.
Kusoma hakuna kuchelewa.
There is nothing like lateness with education.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana walisoma sasa wakikaa manyumbani itakuwa maana gani kusoma?
Because they have been in school. Now if they stay at home, what will be the benefit of them having?
Kuinuke ufadhili, kuinuke njia.
Let them get the scholars.
Na Mungu yuko atafanya kwa jina la Bwana Yesu.
And God is there, and he will do it in the name of Jesus.
Atafanya kwa jina la Bwana Yesu.
He will do it in the name of the Lord Jesus.
Tena tumuombeni Mungu wetu, mkutano wetu wa Pasaka umefika.
Again, we pray unto our God. Our Easter crusade is nearby.
Bwana afanikishe mkutano wetu wa Pasaka.
The Lord to prosper our Easter crusade.
Ili mwangoja siku hiyo moja ya kufunga na kulala ndio mnao.
We are waiting for that day of fasting and praying.
Mimi tayari nimeanza kuomba mimi.
I've already started praying.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Mungu wa mwanzilishi afanikishe mkutano ujao wa Pasaka.
The Lord God of the founder to prosper the coming Easter crusade.
Fanikishe biashara za wandugu
Prospering people's businesses, those who sell eggs, those who sell chicken, those who sell silverfish, those who sell fried potatoes, those who sell dumplings, every kind of business, go to prosper everywhere.
wanaouza mayai, wanaouza kuku, wanaouza omena, wanaouza viazi karai, wanaouza maamuri, biashara za kila aina. Mungu afanikishe kila mahali. Wenye jua kali
Those in the Juakali sector, go to prosper them.
awafanikishe, maana kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwa kanisa.
Because their prosperity is the prosperity of the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu afanikishe watu wake, maana wakifanikiwa wao ndio kanisa limefanikiwa huu.
God to prosper his people, because when they prosper, now the church prospers.
Na Bwana atafanya.
And the Lord will do it.
Bwana Yesu atafanya kwa jina la Yesu.
The Lord Jesus will do it.
Tena Mungu atuokoe na kila neno lisilo la kufaa.
Again, God to save us from all not worthy.
Bwana atuponye na kila jambo lisilo la kufanya.
God to heal us
Bwana Yesu atuokoe na kila jambo lisilo la kufaa.
from everything not worthy. God to save us from it. From anything not worthy.
Bwana Yesu atuokoe na kila neno lisilo la kufaa, mijini, mabarabarani, mashuleni, makazini, kila mahali palipo na mwanadamu.
The Lord Jesus to save us from it. From all not worthy. In the homes, on the roads, in schools, at work, everywhere.
Kila lisilo la kufaa Mungu atuokoe na.
Everything not worthy, God to save us from it.
Na waomba tugeuke polepole, tumshukuruni Mungu na tumuombeni Mungu wetu.
I request you, let's slowly turn. We thank God and we pray unto our God.
Amen.
Amen. Nawaomba tusimame. Tunamshukuru Mungu wetu kutufikisha hapo,
We thank our God bringing us this far,
tukiamini ya kwamba
believing that
yeye alisema tukibisha atafungua,
He said when we knock, He shall open.
tukiomba atatupa,
When we ask, we shall be given.
tutafuta tutaona.
When we seek, we shall find.
Ikiwa sisi wanadamu tusio wema tunaweza kuwapa watoto wetu vilivyo vyema,
If we men who are evil can give out good gifts to our children, is it not more with our Father in heaven?
anasema je, Baba wa mbinguni? Na ni Bwana Yesu aliyesema hivi yeye mwenyewe.
And it's the Lord Jesus himself who said that.
Ndio ukiona hupati huombi, na kama waomba huamini,
When you see you are not finding, because you are not asking. If you are asking, then you do not believe.
na kama waamini labda unamtenda Mungu dhambi mahali.
And if you do not believe, maybe you are committing sin against God somewhere.
Lakini yeye anasema tukiomba anafanya, maana tu wanawe sasa.
But it says when we ask, He gives us. Because we are His children.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
We finished our service.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother forward of prayer.
Tupa jioni ya leo. Baba, asante maana tangu jana unatukumbusha Bwana. E Mungu wa mwanzilishi, nashukuru maana yote Baba ulionena kupitia na mtumishi wako umetuona Baba tumeshindwa, kwa maana Baba hatuna kule Mungu wa kwenda mbele. Falme Yesu, angalia Bwana, kanisa lako lilikuwa limelemewa na ile mizigo, hatuna kuamini, hatuna kuamini, hatuna, tumejaa uoga, tumejaa hofu. Ndio maana Mungu Baba hatupati hayo mema Bwana uliotuahidia. Lakini naamini Bwana kwa maombi ya mtumishi wako na kila aliyeomba, Mungu wa mwanzilishi, Bwana umetuponya kanisa lako, naamini umetuponya Mwokozi. Baba, katufumue kwa amani, katufinie kwa amani Baba. Angalia Bwana nyumba ya mtumishi wako Baba, kaifinike na utukufu wako, na nyumba mama mwanzilishi Bwana ifinike na utukufu wako. Kanisa lako Mungu Baba kalilaze kwa amani. Kila mmoja wetu mahali alipotoka kamrudishe kwa usalama wote. Asante Bwana, maana umetenda na umetimiza. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Mungu wetu atubariki sana sana.
May our God bless us so much.
Amen.